Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of Northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to walk together, shoulder to shoulder, as one people, one nation with a common destiny.
Rais William Ruto leo ametoa machozi kule North Eastern kwenye sherehe za Madaraka Day. Aliomba msamaha kwa wakazi wa eneo hilo na kusema serikali ya Kenya itawakumbuka. Hii ni kufuatia matatizo na changamoto ya wakazi wa eneo hilo wanapitia, akisisitiza serikali yake haitawasahau tena. Swali ni je, unakubaliana na Rais Ruto kwamba sehemu hiyo imesahaulika? Tutumie maoni yako. Tutaendelea kukuletea habari motomoto, na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kutegea Washy TV, na wewe ni wetu. Karibu sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwage. Andamana nami sako kwa bako hadi tamati mwa taarifa hizi. Na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea.
Ya kwamba serikali ya Kenya tutawapatia pesa ya kujenga university ya Wajir. And that program is going to begin this year. Nyinyi kama watu wa Wajir mtanisaidia kuamua na mutenge ardhi ambayo inatosha kujenga university itakayosaidia katika kuendesha maendeleo ya sehemu ya Northern Kenya na jamhuri yetu ya Kenya kwa ujumla. Mimi nataka niwashukuru ndugu zangu watu wa Wajir. Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of Northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to walk together, shoulder to shoulder, as one people, one nation with a common destiny. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana na Mungu awabariki taifa letu la Kenya. Thank you very much.
Nitaomba sote sasa tusimame.
Jina langu ni Washington Mwage. Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington.